Mnasikia Kasongo eti kuna vita anauzanga magani huko.
Eh.
Bado kuna vita. My friend, usikubali government ianze kuwewika hivyo. Kwa hivyo mimi Raila alikuja akasema siku moja wewe nyamaza.
Hapo na kusaidia.
Nikupatie time utaongea. Alisema mtanikumbuka siku moja.
Nani huyu sasa?
Yeye alisema hivyo.
Huyu Raila, Raila.
Na mimi kama die hard yake nitamkumbuka. Ni vile tu ile kitu nilikasirika nayo ni kuingia kwa government when I wanted Ruto to go home.
Ah, mimi alinisaliti hapo. Government inamwaga damu bwana.
No, ndio mimi
Utamkumbuka na nini?
Eh?
Ah.
nauliza.
Ila utamkumbuka kwa nini?
Mimi siwezi mkumbuka.
Mimi nitamkumbuka na nini? Okay, number one. Raila Amolo Odinga in 1997 alivai.
97.
Alikuwa namba ngapi? Namba 3.
Tatu.
That time aliconsider akasema imeenda. Ikaenda 202. Akaona government iendi vizuri, akasema this time round siendi kwa kulala kwa kitanda ya jogoo. Alisimama na Wakenya, akaungana na Wakenya, na yeye akapoteza ukabila kando, akasema Kibaki tosha, na akasema wewe nyamaza nimalize.
Maliza.
Akasupport Kibaki even when wakati Kibaki alipata accident, he couldn't do anything.
Na mbona hakusema Kalonzo tosha?
Ngoja, watu wakasema ya hiyo isikuume.
Ameenda bila kusema Kalonzo tosha.
Wakasema uchaguzi yairishwe sababu kinara ameumizwa. Raila akasema uchaguzi haiwezi ahirishwa. Sisi wengine kama mtu ameumia na yuko nje kidogo, tutafanya campaign na tutaleta victory. Na alifanya campaign na victory ilikuja. Hiyo namkumbuka vitu. Si mimi ndio nimeuliza swali.
Okay. Okay.
Number 3. When government ya nani ilianza, ilikuwa na brokers. Government ya Kibaki ulikuwa na brokers wengi sana. What happened? He was the first person to step aside. Kibaki akaona yenyewe hapa huyu mzee kama adanganyi, hata kama amenigeuka akaenda nje hadanganyi. Akatoa kabineti yote, akaweka kabineti nyingine mpya. 205 wakatengeneza kitu inaita constitution, ikaanza ku nini. Ya kwanza ikaletwa mbaya, akaiangusha. Ya pili wakaungana na Kibaki wakatengeneza party. That was 2010. However, in 2007 when he won by a million vote, kila mtu anajua, yani hakuna mtu anapinga hiyo. A million votes. Kura zikatangazwa usiku. The ECK chairman Kivuitu akasema hata sijui mwenye ameshinda.
Kivuitu.
Imagine Chebukati kusema hujui mwenye anashinda. Imagine hapo Raila akaona imekuwa mbaya.
Aha. Imekuwa baya.
Ruto ndio huyo akasema lazima tuchukue victory yetu.
Nakumbuka.
Vita ikaanza. Vita ilianza.
Ilianza.
Uhuru akaangalia akaona Wakikuyu wanakufa sana. Na yeye akasema lazima aende protect watu wake. Sasa that is how ICC ilikuja ndani. Umenipata vizuri?
Through nani ule jamaa
During the reconciliation, kuna mtu anaitwa our president now.
nini?
Alisema mtu mwenye alikuwa reconciliation alikuwa anaitwa Kofi Annan.
Kofi Annan, yeah.
Akasema this guy is wasting our time, he's an idle person. Lakini Raila Odinga akasikiza akaona huyu mzee, wacha tumsikize. So wakaunda kitu inaitwa a coalition government, a shared government.
Coalition government. Yeah.
Because he won lakini aliibiwa. Tumeelewana vizuri? Na hata ukiuliza Kibaki mahali ameenda hapa chini, hata yeye anajua hiyo kitu hakushinda.
Yeah.
However, alikubali, wakaweka Wakenya pamoja na serikali ikasimama.
After damu zikimwagika, si ndio?
2013 Raila alikampeni vizuri sana. Lakini something happened. Unajua Wakenya tusisahau kitu. Watu wawili walikuwa ICC. Wacha tuwaite criminals, Mungu anisamee sababu I'm not judging them.
Ni criminal thugs. Call it criminal thugs.
Wakakutana huko, watu wenye walikuwa wanapigana wakakutana wapi? Sasa wakasema hapa ni kama tumesetiwa. Hebu tuende tuambie watu nimetumwa. Yani nimewekwa hapa na Raila. Kila mtu akaenda akasema nimewekwa hapa na Raila.
Ya Raila.
Wakakuja wakaenda kwa community zao. Wakasema ndio mtutoe ICC. Please tuvotie. Wakapigiwa kura. Umenipata vizuri? Under the mercies ya huyu jamaa walipatiwa, walirudishwa ndani kwa government. Kwa hivyo 2017 uliona alishinda. Hiyo nao si uongo. Lakini process ilikuwa ni mbaya, process ndio ilikuwa mbaya. Umenipata?
Na ku understand.
Na akasema sasa kama vitu iko the same, siendi kuvaa tena. Na hakuenda ya mara ya pili.
Of which me I agree with you hapo kwa point ya Raila, yeye amekuwa akiwin elections on a fair ground bila ila chuki.
Yes. Sasa Kalonzo angekuwa vice president, nyamaza kidogo nimalize.
Lakini but our electoral process bwana, hata anaitwa Ethoko ama anaitwa Ethoko ama Ethoko, huyu mwenye wako sahi.
Sasa ile kitu sasa ile kitu tu imeniuma.
Akuje upuzi ako nayo.
Ile kitu mimi imeniuma as a person.
Yeah.
I voted for him 5 times.
Yeah. Hata mimi nilifanya the same.
Sikiza, 5 times nimemwona akivaa. Nilimpigia kura mara ngapi? Mara 3. Na hakuna hata moja alipatiwa. Hiyo mimi inaniuma. Ameenda bila mimi kuona kama ameshinda.
So for the 5 years you have been ruled by someone you never voted.
Eh?
For the 5 days you have
Yeah. Hata the same way, yeah.
I voted for him.
Ulikuwa na chuki.
I voted for him. Na zote zilienda chini.
Hata mimi nilimfuatia mara ngapi?
But this time round nilisema kura yangu haiwezi potea.
Tatu.
Nikasema nitakaa na Riggy G mpaka mwisho.
Mwisho.
We
Lakini kuna kitu moja alinikosea mimi, na niliyosema hapa, Raila alinikosea ni kuungana na mtu anaitwa William Samoei Ruto.
Na
Hiyo mimi sikumsamea.
yeah.
Lakini kwa sasa hivi ameenda, hiyo nimemsamea sababu hiyo broad based imeisha.
mimi wacha niongee.
Mkate mbofu imekuwa slice.
Unajua wacha mtaka yote mkosa yote.
Ah, hiyo imeisha.
Si ndio? Wacha niulize.
Yes.
Raila kwenda kwa
Eka hizi manunu hapa chini hapa, kuna store hapa.
Akaribia hapa. Yes.
Hebu nataka mnijibu.
Kwenda sida kama manunu hapa. Ndio uteme wisdom vizuri.
Na wananchi watukufu, hizi UDA.
Raila kwenda kwa Moi kuna kile kitu alikuwa anataka.
Yes.
Hiyo ni ukweli. Kuna vile vitu alipati.
Alikuwa apatiwa.
Hakuenda kutetea raia. Ama naongea vibaya?
Ameishi bro kutoka kitambo.
Okay, nakuuliza.
Hakuenda naenda kutetea raia.
Ongea, ongea, yeah, you have a point.
Unajua hiyo ni vitu ya kudanganywa wewe.
Hapana.
Ongea, ongea.
Kuja
Wala alikuwa njaa.
We, order, order tafadhali. Let the person who is speaking speak, please.
we order ni mimi naongea.
Leo umekuwa bulldozer.
Hakuenda kutetea raia. Alienda ule wakati ule mwingine uliharibika, akakimbia wapi?
Takai kudanganywa.
Akakimbia kwa kina Kibaki. Eh?
Eti?
Akakimbia kwa Kibaki. Sasa ile mambo yake iliharibika kwa Moi, alienda kwa nani? Alienda akakuta Ngilu, Wamalwa na Kibaki, si ndio?
Alienda kwa Ngilu, Wamalwa
Malikuwa na NAK coalition. Ni ukweli? Ongea, ni ukweli.
Endelea, endelea mzee, endelea mzee.
Hakukimbia, alienda.
Endelea mzee.
Nakubaliana, lakini alienda, hakukimbia.
Tukakaka, si ndio?
Aliruka.
Akaanza kusumbua Kibaki. Ni ukweli?
Alimsumbua kwa nini?
Alimsumbua mambo mengi, hata ile Kibaki alikuwa afanya mengi hakufanya.
Ndio Ngilu na nani wakasema Kibaki tosha.
Yeah.
Hebu sikiza, tukuja hapa kwingine.
Mzee anataka kumaanisha Raila hajaifanya kitu mzuri.
Yaani imagine yeye alitumika.
Hiyo inafuatana wrong history.
Wacha tuongee. Hata unaweza kufanya mambo mazuri lakini uharibu.
Speaker. Speaker, naruhusiwa kumuuliza kitu.
Maovu ndio mingi inafunika uzuri wake.
Kufanya mambo mazuri siku kufanya mambo mazuri mwezi
Naruhusiwa kumuuliza kitu.
Lakini maovu ifunika uzuri.
mmoja. We hakuna
Maliza dakika zako mbili tafadhali.
Niambie kitu moja uliona kwa.
Haya, nyamazeni apasi his point.
Hebu sikiza.
Point.
Akakuja kwa nani? Akakuja kwa Uhuru.
Yeah.
Tena kukaharibika. Hiyo ni ukweli.
Si ni ukweli? Eh?
Paka watu hebu ongea, utakuja hapa kuongea.
Sema point.
Hata wewe utakuja hapo uteme yako.
Utakuja hapa kuongea. Akakuja hapa, akakuja kwa Ruto. Mambo iliendaje?
Kukaharibika. Akakuwa ndiye gavana wa Nairobi.
Naongea vibaya.
No, Wakenya wanafaidika kwa Raila ama wanafaidika?
Wakenya saizi wanafaidika na nini?
Si alikuwa gavana wa Nairobi?
Wewe umeona watu wakiuliwa si India huko?
Si ndio?
Si alizuia Sakaja akibishiwa?
Tulikuwa tuondoe Sakaja Nairobi.
Eh? Eh.
Akakuja kaingilia, iliendaje?
Akamrudisha.
Eh.
Wacha kuongea.
Okay, mzee ukiwa hapo. Mzee before aende.
Hiyo ni ukweli mzee.
Mzee ameingia kiukweli.
Mzee ngoja. Mzee before uende kaa hapa.
Eh.
Mzee kuja hapa.
Eh.
Ndio ni
Simama tu hapo mzee.
Kuja hapa.
Mimi niko hapa na wewe tu.
ndakujibu.
Mtu anaitwa Kibaki aliaminia Raila Amolo Odinga.
Eh. Yeah.
Hakuna
Sikiza. Akampatia ministry ya roads.
Yes.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Umeongea vizuri. Hapo ndio nakushika. Hapo nakushika.
Nyamaza kidogo. Unanishika. Akafanya akararua ma Naivas, ma Nakumatt hapa.
Yes.
Ngoja kwanza.
Akaharibu.
Akafungua Nairobi hii super highway, Thika super highway. Sikiza. Yeye akaambiwa yeye ni mtingatinga, amekuja kuharibu vitu za Wakikuyu.
Aha.
Akaharibu jina yake sababu yeye ametumika na Kibaki vibaya.
Na ndio mimi nauliza ile nyumba aliharibu Mombasa Road, ile nyumba aliharibu Mombasa Road. Hiyo barabara ilijengwa.
Nyumba gani?
Tuongee kweli.
Nyumba gani?
Ile nini? Ile nyumba aliharibu Mombasa Road. Ile manyumba iliharibiwa huo wakati wa Kibaki zilijengwa.
Ni barabara gani itajengwa?
Alikuwa kwa Minister of Works, zilijengwa.
Ni barabara gani itajengwa?
Taj Mall, pale Taj Mall. Outer Ring Road.
Hata kuna manyumba iliharibiwa hapo.
Ai we, hiyo wacha. Hiyo Ruto, sikiza.
Na wahindi waka
Ruto akiwa deputy president alifanya influence wakapita hiyo nyumba.
Aha. Aha.
Hiyo peke yake.
Aha.
Lakini hiyo huwezi wekea Raila.
Waka bypass.
No, ndio mi
Lakini anza na Thika Road. Unasema Thika Road Raila hakuchangia.
We wacha nikuulize.
Unaona mabaya tu.
We mimi ya nani ya Raila? Mimi ukifanya mambo mazuri kidogo mazuri.
Taja kitu moja alifanya mzuri.
We ukifanya mambo kidogo mazuri alafu kuja uharibu, siwezi
Tangaza hiyo ndogo yenye alifanya
Hauna
kusema hiyo mambo ni
mzuri.
scorecard.
mazuri.
Tangaza hiyo mdogo.
Utakuwa scorecard ni kweli.
Hiyo ni ukweli. Mambo yote ya Raila Alikuwa we nifanya hakuna mimi jambo naona mzuri kwa sababu hakuna jambo Raila mimi.
Sema tu moja mzuri.
Wacha mimi niongee ukweli.
Mimi naweza jibu mzee.
Yes.
We wacha niongee vizuri
Naweza jibu mzee.
Unajua we
ndio mimi
Unajua mzee anaongea kiyeye.
osha roho, osha roho leo.
we wacha mimi niongee
Yes.
Mzee anaongea kiyeye.
kivyangu.
Yes.
Saa hii Gen Z alikuwa na uaa hapa.
Yes, mweka.
Yeah.
Eh? Alikuwa nasema alikuwa anasema
Shika, shika.
Hakuongea juu alikuwa anamsahau table manners.
Nyamaza.
alikuwa anataka kutengeneza, alikuwa anasema anataka kutengeneza Kenya. Hata watu wasipigane.
Exact. Wasipigane.
Gen Z walikuwa wanatetea haki yao.
Ni kweli.
Haki yao iliharibiwa.
Exact.
Ndio.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Haijawahi rudi.
Mimi wacha nikwambie.
Kama uko na swali pande hii, kuja pande hii.
Haya, order. Haya, we'll only allow today.
Kuja hapa uangaje kuongea ukiwa nyuma.
Haya, kuja
Kuja hapa.
Haya, sikiza.
hapa mambo ya katiba ulete.
Order, order, order. We'll only allow today you ask questions from this side, but tafadhali, our protocol ni unaulizia swali huko, sasa sawa?
Kuja hapa. Ukiwa hapa, kuja niulize.
Haya, uliza swali yako. Uliza swali.
Mzee hapa uonekana na kamera.
Haya, karibia hapa basi.
Kuja tu.
Uliza swali yako.
Ama tupatie mic itembee. Kuja pande hii.
Haya, uliza swali.
Kuja hapa ongea.
Pigeni makofi.
Ulizani maswali.
Hawa ni wale waliambiwa serikali ni yao.
Bunge la Mwananchi hoi!
Wapota pota.
Wananchi wewe.
Bunge la Mwananchi hoi!
Oi.
Nashukuru sababu ya mjadala ambao uko hapa.
Yes.
Ningetaka kuongea na memba yule ako kwa ground, Bwana Spika.
Yes. Yes.
Mimi sijai support Raila hata siku moja.
Yes.
Thank you so much.
Lakini hii ambao tunaongea hapa sai, kama sio Raila Odinga, hii hatungekuwa tunasimama hapa.
Ah. Hatungeongea hapa.
Kwa hivyo huo
Kwa nini?
Wananchi piga makofi kwa hiyo.
sawa, kweli ama uongo, bunge la mwananchi?
Kwa nini?
Kwa hivyo hapo umedanganya, uombe msamaha. So Raila Odinga alileta hii uhuru wa kuongea.
Yeah.
Ate aha.
Ndio leo tunaongea na hatuwezi sikwa.
Aha.
Leo kama sio Raila Odinga, ungekuwa huko chamba umezikwa.
Sasa ungekuwa Nyayo Chambers. Nyayo Chambers.
Asante sana kwa hao bwana Spika.
Thank you, piga makofi.
Very, very important, very important, very important.
Piga makofi.
Lakini pia at the same note,
Ongoja. Raila alifungwa miaka ngapi?
Yes.
But at the same note, ndio msicrucify huyu muungwana. Kuna point bado hapa mnafahamu ielewe. Huyu mzee ameongea vizuri ya kwamba kwa kweli Raila alipigania the freedom of speech and all that.
Leta hiyo point. Yes. Yes.
Yes.
Si ndio? In accordance with chapter 4 and Bill of Rights article 18.
Hata Kalonzo alisema.
Sawa sawa. Lakini the same hiyo bado hiyo freedom. Saa hii William Samoei Ruto ameicurtail.
Sasa hiyo tutaongea Tuesday.
Leo hii angalia, nataka niwapeleke vizuri.
Hiyo ni ya Tuesday, hiyo ni ya Tuesday,
Hiyo ni Tuesday.
Umeona why
hiyo ni ya Tuesday.
Wacha tumalize na baba kwanza.
am I saying this? Why am I saying this?
Tumalizane na baba kwanza saa hii.
Because huwezi niambia unapigania haki.
Na mtu kama unasema mtu kama Raila na mtu kama Joya.
Sikiza. Sikiza. Huwezi niambia unapigania, huwezi niambia umepigania.
Njoo ni nani? Njoo walikuwa na Raila.
Sikiza na wewe bwana engineer bwana. I'm speaking sense.
Sijui alikuwa na Raila.
Huwezi niambia unapigania haki na the same time yule mwenye anaharibu whatever you built unakula na yeye kwa meza moja.
Ukikufa tu hivi.
Ndio.
You see the problem? Kwa sababu let me sikiza nikwambie, whatever ile achievements zote Raila amepigania hii nchi.
Amesaini wakati amekufa. Yes.
Kama angeenda kushikana na William Samoei Ruto, angekubali ashikane vijana ile wakati ile fukufuku ya vijana. Ruto angesaini hizi bili 8, angesaini akiwa wapi? Tuongee ukweli.
Ngoja.
Haya, haya.
Lakini Gen Z walisema
Lakini sasa nataka
Ngoja kidogo tu.
hawataki support ya baba,
sikiza,
Kidogo tu, kidogo tu huyu amalize.
akae kando.
sikizeni, sikiza.
Gen Z walisema hawataki support ya mtu yoyote na
Sitaki muone kama ni madhara.
Now, haya, order.
hawataki kujishikanisha na mtu yoyote wa siasa.
Tafadhali ukiongea tena tusikizane hapa.
Simoja,
Mheshimiwa Isaskia.
mtu mmoja at a time.
Ukiongea tena I'll give you some few minutes uende uongelee huko.
Yeah.
Rudi hapa.
Yeah.
Tafadhali, if I'm not giving you the right to speak, don't speak
Yeah.
Spika tumesikia, spika tumesikia.
again.
Yeah.
Tumesikizana?
Hiyo ni.
Order.
So Mr. Speaker, thank you so much kwa kuni protect kutoka hecklers. Hecklers hapa ni wengi sana. Hawataki ujumbe wa malaika uingie kwa roho za wale wameingiwa na shetani. Nataka kuambia hivi. Raila as far as hata mnamsifia namna gani?